Kanisani hapa naweka msingi moyoni kwako una chuki, kuna mtu unamchukia hapa, lakini tunakuona unafanya hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jana niliongea usiku, si niliongea mpaka saa 7 kasoro na familia yangu, niliongea maneno magumu. Ukuta mtu anaimba hivi, "Yainuliwe Bwana wa mabwana", alafu ndani yake nataka nikwambie madhara sasa. Mimi sibariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ninasema tu, anayebariki ni Mungu. Sema naelewa vizuri. Mimi sina nafasi yoyote ya kukubariki wewe. Mimi ninasema tu kwa niaba ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unaimba hapa moyoni una roho ya chuki. Sawa? Nataka nikupe madhara. Tunakuona unatoka ibadani. Umeenda zako nyumbani. Uko na chuki yako unaenda nyumbani. Sasa mimi nampendaga huyu jamaa huyu. Kuna sana namwambia Mungu, wewe ni mwanaume kati ya wanaume. Mimi moyoni mwangu nataka niliweke neno ili nisimtende Mungu nini? Dhambi. Na hata kama nikianguka niharakishe kuondoka mahali ambapo nimefanyaje? Ninaanguka. Nisikilize nikwambie, Mungu ndio anayeponya, Mungu ndio anayeinua. Unao chuki unatembea nayo. Nikamwambia mke wangu jana, yani nilikuwa ninaomba, kuna kabahasha nilikuwa natembea nako. Nilipopata ufunuo naomba kila saa, namwambia Mungu hii sadaka. Kila atakaye kanyaga mahali ninakaa. Ikiwa ana roho mbaya, ewe roho mbaya ufe kabla hujaingia kwenye haya malango. Kwa nini nilikuwa ninaomba kwa hasira? Niliomba karibia sana. Kwa nini nilikuwa naomba hivi? Kwa sababu roho mbaya inaweza ikazaa uharibifu. Mimi sina roho mbaya, lakini mke wangu ana roho mbaya. Nini kinatokea? Wakati Mungu anataka kunibariki, anazuia kwa sababu kuna mtu mwenye roho mbaya. Biblia imesema hivi, naombeni tuelewane. Biblia inasema hivi, kuna mstari Biblia imesema hivi, mkosaji mmoja huharibu mema yote. Mtu mmoja tu anaweza akachafua hali ya hewa ya hapa. Hivyo isiyo kubeba kitu kilichooza. Hebu beba samaki, changanya na samaki ambao ni wazima, wote watatoa harufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni kitu gani nataka nikwambie ushughulikie? Ukiona hatujibiwi ni kwa sababu ya roho zetu mbaya. Kuna kamtu kamoja kana roho mbaya, kamekaa moyo umeinama. Biblia imesema moyo uliochangamka ni dawa, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Haijalishi wamekutenda nini, maandiko yako wazi. Haijalishi walikuumiza kwa kiwango gani, maandiko yako wazi. Baba anasemaje kwa habari ya waliokuumiza? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Sasa sahau kubarikiwa. Hata uje hapa mwinjilisti aje tuinue kanisa tuseme Baba muinue, tubinue na meza, utatoka mpaka uache roho mbaya. Hata tuombe miezi 7 tukakesha na kufunga, tutakonda tukauke mifupa hivi, hutapona mpaka uamue kufungua moyo wako ili Mungu aanze kuingia ndani yako, aanze fanya kazi na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi kuna vitu ninamuomba Mungu anisaidie. Biblia imesema watoto wenu wamefanya mabaya. Kumbe mimi ninaweza nikafanya vizuri, lakini watoto wangu wamemkosea Mungu. Mungu, mimi napigwa kwa sababu ya watoto wangu. Kwa hiyo unaweza ukawa salama, lakini watoto, wewe unaweza ukawa salama, lakini ndugu, tumenielewa vizuri. Kwa kumbe kukwama kwetu kwa muda mrefu mahali ni kwa sababu ya ukoo wangu, ni kwa sababu ya familia yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Vista, unaweza ukasababisha baba yako akakwama kwa miaka mingi mahali kwa sababu yako. Jamani, ni nani ana marafiki? Niongee hiki tukamalizie vipengele vichache. Ni nani ana marafiki? Biblia imesema hivi, alivyo rafiki wa mtu ndivyo na mtu alivyo, si ndio? Si mnajua hilo? Mtu akimuona Vista na marafiki zake, kama ni wala bangi, tunajua Vista ni mla bangi, ya haikanushiki, anakula bangi. Kama hali bangi, maana yake kuna tabia nyingine anayo. Si kama mnanielewa? Jeshi la polisi likija sasa hivi likawa linamtafuta mimi, likanikosa, linamkamata mama ile. Kwa nini mkamate? Mpaka mimi nifanyeje? Nipatikane. Kwa nini akamatwe? Kwa nini mimi nisitafutwe nikapatikana? Yeye anakamatwa ili tu mpaka apatikane nani? Chale. Bwana atusaidie. Ye serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni.
Muda hapa. Mimi nimesema ni bora mkalala. Jana nimwambia mke wangu, mkiona kabisa mnaweza mkaomba kitu kwa kinyonge nyonge, laleni tu. Alafu kitu kingine, ukiona unaomba kitu haujamaanisha, acha, lala, endelea na safari yako. Piga tu chakula, una hata muda, usipoteze muda wako ukajitesa bure. Jambo jingine kwenye hiki kipengele cha kushughulikia roho ya wivu, Vista amekosana na ndugu yake au na rafiki yake, sawa? Vista hawezi kunishawishi na mimi nikakosana na wale watu, sawa? Umekosana naye wewe, mimi nitasonga nao. Bwana atusaidie sana. Wajuaje wale watu uliokosana nao wamebeba kesho yako? Si mnaelewa vizuri? Hii ni roho mbaya na kufundisha roho mbaya ilivyo na madhara. Wale watu ambao wewe umekosana nao, Jose, unataka kunishawishi na mimi nikosane nao. Why? Utajuana nao, mimi nitakaa nao meza moja, tutapiga chakula, ufe na chuki yako. Mimi nasonga mbele. Bwana Yesu atusaidie. Mnanielewa vizuri? Usikubali kushawishiwa na mtu yoyote kwenye eneo lolote, amekosana na mwenzake naye anataka na wewe ukosane naye. Mimi siko tayari. Sema siko tayari kukosana na mtu yoyote kwa jina la Yesu.
Siko tayari Kwa jina la Yesu.
Sema siko tayari.
Siko tayari.
Sema tena siko tayari kwa jina la Yesu.
Siko tayari.
Roho ya wivu ninapambana nayo mimi sasa hivi. Roho hivyo napambana nayo. Nikamwambia mke wangu jana, ukiwa na yaani mimi mtu akiwa na wivu nikimjua tamtesa. Yaani nataka aanguke pap nimuone huo wivu aanguke. Nitamtesa mtu mwenye wivu. Unajua mtu mwenye wivu nafanyaje? Namtafuta anayemchukia. Yule anayemchukia anatengeneza naye urafiki. Alafu naleta zawadi mbele yake akiwepo. Nampa vitu mpaka afe na huo wivu. Mpaka umwangushe. Mimi mnachukulia ni kawaida, mimi najua madhara ya hiki kitu. Yaani mtu mwenye wivu mimi mpaka aanguke bu. Na mwaka huu lazima wenye wivu waanguke.
Amen.
Nasema lazima waanguke kwa jina la Yesu. Nasema lazima waanguke kwa jina la Yesu. Na nikueleze tu, usije ukanileteaga mimi habari za kushinda, utapoteza muda. Mimi nimeshazizika siku nyingi. Mimi mahali penye changamoto ndo napapenda. Pananinuaje? Nakuwa jasusi. Nakuwa jasusi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna raha. Na mwinjilisti usio kabembeleza mtu. Mimi jana yenyewe nimekukumbuka, nikamwambia mke wangu, yani mwinjilisti ameweka ratiba vijana wake kama hawaombi lisaa hawakai pale nyumbani. Na mimi nikasema na mimi sasa naweka ratiba. Kama hakuna maombi ya lisaa, go out, toka nje mpaka nimalize maombi mimi. Maana unanitia uvivu. Nawaambia ukweli, ukikaa na mtu ambaye haombi na wewe utaomba. Yesu unajua unaombaga muda gani? Ukiwa pale nyumbani. Yenyewe na visa. Naweza kuomba dakika 10. Ongea ukweli, yaani mmeshae kwa dakika 10. Naweza Mnaingia tu kitandani, mnabonyeza bonyeza simu zenu, Facebook, Twitter, na shida sio wewe, shida ni mtu uliye naye.
Kwa pamoja.
Kama Jose Vista, Jose ndio mtu mvivu anakutia uvivu, anza kubadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwinjilisti. Sasa ukiona uombi lisani hao, lakini umeshadhibiti huo mfumo. Bwana atusaidie. Naomba nikasome Mathayo 5:44 na Warumi. Mmoja anifungulie Mathayo 5:44 na Warumi 12:14. Roho ya chuki ni ya kuishughulikia. Mpingeni shetani, mkaribieni Mungu, nani atawakaribia. Kumkaribia Mungu ni kuwa na neno la uzima kila wakati na kulitafakari kila wakati. Shetani hawezi kupata nafasi ya kukaa. Mathayo 5:44. Naomba tuende haraka haraka. Mathayo 5:44. Wenye chuki ninawaonea huruma sana na wenye wivu, saa imefika ya kuwaibisha sasa, si ndio? Mathayo 5:44 na Warumi 12:14. Naomba tusome haraka haraka.
5:44 Biblia inasema, Lakini mimi nawaambia,
Ndio. Lakini mimi nawaambia,
wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi.
Waombeeni. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea walionichukiza siku ya jana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaing'oa ile chuki iliyokaa ndani yao, ninapanda utu.